Anti, hongera sana.
Thank you.
Miezi 6 bado
Miezi.
hatujaangalia jinsia. Aunty Ezekiel.
Sijaangalia.
Hongera sana.
Thank you. Asante sana.
Unapenda sana watoto.
Yeah, sana sana.
Mastaa wenzako wamekuwa sana waoga wa kuongeza watoto wakihofia pengine kupunguza mvuto nini, lakini kwako tofauti.
Ni aje?
Kila mtu na mapenzi yake, wengine labda hawapendi watoto, mwingine anatamani ila hapati.
Ongea mwanangu Frank, usubiri utakuja.
Kwa hiyo mimi Mungu kanipa na wazaa.
So bado kama miezi 3 hivi.
Mitatu minne hivi.
Tuongeze mdogo wake Nono.
Inshallah.
Lakini wanasema mtu ukiwa mjamzito unabadilika, pua inakuwa kubwa nini, ila kwako tofauti.
Haiwezi kuwa.
Urembo uko pale pale.
Nimesema mimi nabeba mimba za kizungu, sibebi mimba za Kiswahili.
Mnamwona jamani? Yuko vizuri kabisa.
Nimekutana na video hiyo ya Aunty Ezekiel akithibitisha kwamba ni kweli yeye ni mjamzito na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu miezi 3 au 4 ijayo basi atakuwa mama kwa mara nyingine tena, ataweza kujifungua kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Credit kwa Simulizi na Sauti ambao ndio wameposti video hiyo kupitia IG account yao. Nikasema si mbaya nije hapa tupige story mbili tatu, kama ambavyo ulikuwa ukifuatilia picha na video mbalimbali za Aunty Ezekiel. Alikuwa anaonekana kama vile mjamzito, lakini wengine wakawa wanasema kwamba tu atakuwa amenenepa au ameshiba viporo, lakini kwa kinywa chake mwenyewe amethibitisha kwamba ni kweli ni mjamzito, na anadai bwana kwamba yeye huwa anabeba mimba za kizungu, kwa sababu mtangazaji alimuuliza watu wengine wakibeba mimba waga wanavimba pua, lakini mbona bado mrembo? Akasema kwamba yeye huwa habebi mimba za Kiswahili, zile mimba za unakuta mtu kajaa pua kweli kweli, kajaa shavu. Anadai yeye huwa anabeba mimba za kizungu. Kitu kingine ambacho mtangazaji alimuuliza Aunty Ezekiel akaweza kukitolea ufafanuzi kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye anapenda watoto. Tunafahamu kwamba ana watoto wawili, ana Nono pamoja na Kuki, na huyu Mwenyezi Mungu akimjalia atakuwa watatu. Lakini katika uzao wake Aunty alishaeleza kwamba alikwisha kuwa na mtoto kabla ya Kuki. Ina maana kama Mwenyezi Mungu angemweka hai yule mtoto, Aunty sasa hivi angekuwa na watoto watatu na huu ujauzito ungekuwa wanne. Sasa ni kipi ambacho kinamsukuma yeye amekuwa mara kwa mara anatamani kurudi kuzaa tena? Akasema kwamba mimi napenda watoto. Mtangazaji akamwambia mastaa wenzako wamekuwa waoga kuongeza watoto, kwamba urembo unaweza ukaondoka wakawa tofauti. Unajua watu wanadai kwamba kama ukizaa, kama ulikuwa una urembo fulani hivi unaenda unapungua kutokana na kuzaa, haswa kama hivi Aunty ameshazaa mara tatu, sasa anarudi tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akipata mtoto mwingine atakuwa amezaa mara 4. Aunty akasema kwake sio shida kwa sababu yeye ana mapenzi makubwa na watoto. Kwa watu wengine itakuwa na wao ni mapenzi yao, hawapendi kuzaa, au wao pia Mwenyezi Mungu hajawajalia kuweza kupata watoto, lakini kwa yeye Mwenyezi Mungu amemjalia, basi wacha awalete duniani. Na huu ujauzito alionao ni wa Kusah pia, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba Kusah na Aunty hawapo tena kama zamani. Ukweli ni kwamba kwa alichothibitisha ni kwamba huu ujauzito ni wa baba Nono, na Mwenyezi Mungu akiwajalia watapata mtoto mwingine wakiwa pamoja. Aunty na Kusah bwana ni kama walianzaga kimasahara masahara, watu wakawa wanasema kwamba watafika wapi? Kijana mdogo yule ana date na mshangazi, mshangazi wa kwenda, hawezi kufika popote. Kamuibia tu Ruby mzazi mwenzake, mwisho wa siku ataishia njiani. Lakini wakabahatika kupata ujauzito wa Nono, na sasa hivi anazidi kukua mashallah, na hatimaye wamekwenda kupeana ujauzito wa pili. Mwenyezi Mungu akijalia, Aunty anasema kufikia kama kwenye mwezi wa 3 hivi wa 4 mwanzoni, basi ataweza kuleta kiumbe kingine. Kwa hiyo unaona kwamba hawa watu kumbe walikuwa serious. Jinsi ambavyo watu walikuwa wanachukulia kwamba hawatofika popote, watafika wapi bwana, kijana mdogo yule ana date na shangazi, mtu mzima. Wanakuambia umri ni namba tu, kinachoangaliwa pale ni mapenzi na ni yapi malengo yenu katika mahusiano yenu. Kwa hiyo wametoboa, miaka inasonga, siku zinakwenda zinakatika, wao wako pamoja. Hizo stories za mitandaoni kwamba wameachana nini ni za uongo. Na kitu kingine ambacho Kusah juzi kati niliona amekizungumzia, watu wamekuwa wakisema kwamba Kusah analelewa, Kusah ni Mario, zile tabia za vijana ambao wanapenda ganda la ndizi, utelezi. Lakini kwa mujibu wa Kusah anadai kwamba kama watu walikuwa hawajui, wacha wajuze, Kusah ana pesa kumzidi Aunty Ezekiel. Yaani anadai muziki wake na mishe zake ambazo amekuwa akizifanya zinamlipa kumzidi Aunty Ezekiel namna ambavyo watu wamekuwa wakimzoea. Kwa hiyo ile scenario ya kusema kwamba Kusah analelewa, anasema watu muweze kuifuta. Yaani halelewi, bali yeye analea familia yake, anamlea Aunty, mtoto wao wa kiume Nono, pamoja na mtoto wa Mose Iyobo na Aunty ambaye ni Kuki. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comments.